Kama yote, burudani kama yote, yani sisi ndo Yanga, wengine wote wataiga.
Mechi ya mtani na Ahly hapa tarehe 20. Ahly akashinda, mtani akarejesha, akaongeza. Mtani Ahly akatokea nyuma tena kusawazisha. Wewe leo Ahly anashinda unasawazisha. Ipi ilikuwa ngumu sana leo? Kipi kilikuwa kigumu sana kwa Yanga leo?
Kwa Yanga kulikuwa kuna kitu kigumu, ila isipokuwa kwamba yani ule, yani Yanga kwa, yani ile mechi kwanza ilibidi ishe mapema. Yaani ukiangalia Yanga alivyokuwa anacheza toka mwanzo, ilibidi mechi ishe mapema. Ila sema sasa yani hapa kinachotakiwa kwamba tukifanya sasa Yanga, tusitegemee sasa, tusikalili mchezaji. Yaani kuna kitu nakuwa tuongee, tusikalili mchezaji. Yaani kwa mfano kama Aziz Ki alikuwa kashachoka. Yaani ilibidi afanyiwe sabu mapema sana. Yaani Aziz Ki mpira ulikuwa ushamshinda. Yaani tayari kabisa inaonekanika kabisa dhaifu hali. Lakini sasa tusikalili kwa, tusiangalie jina. Unapoona kwamba mchezaji kafeli, fanya sabu, mtoe muingize mtu mwingine. Mbona wachezaji wako wengi sana?
Lakini ndio na mchango goli lenu la kusawazisha.
Sawa, ana mchango, hakuna mtu anayekataa. Aziz Ki ana mchango mkubwa sana, lakini kwa mechi ya leo ilikuwa ishamshinda. Yaani angekuwa kwamba ni mtu yule wa kusema kwamba kama Aziz Ki tunayemjua, Aziz Ki tunayemjua, yaani yeye mwenyewe alikuwa na goli 3. Lakini alikuwa akishika mpira tu ana relax, watu wanaenda kuchukua mpira.
Lakini Ahly kama alikuwa amemchunga sana Aziz Ki, ukiangalia hata alikuwa akitaka kutana ashafika mguuni, wako razi kulala, wako razi kuslide mradi tu aondoe mpira kwa Aziz Ki kwenye mguu wake.
Hiyo ndo shida yao, na kitu kingine kilichowasaidia ni marefa. Yaani ukiangalia mechi ya leo, Yanga alikuwa anacheza na wachezaji 14 kwa 11. Ukiangalia toka mwanzo, yaani wachezaji wa Al Ahly wanashika mpira zaili zaili kabisa, lakini refa hapigi filimbi. Lakini wa Yanga akinani tu kidogo tu filimbi. Sasa sijajua kwamba Waarabu hawa ina maana wanawatengenezea kitu gani mpaka sisi kwamba ina maana hawataki Waarabu wafungwe.
Mwarabu si Mwarabu tu.
Kwa sasa kama Mwarabu ni Mwarabu tu, kwa nini ina maana hawataki afungwe au marefa hawataki wafungwe? Kwa nini kwamba wanapofanya makosa yani filimbi haipigwi, ila sisi tunapofanya kosa filimbi inapigwa kwa sababu gani? Yaani pamoja na kuona kutoka sare, lakini tumeadhibiwa na marefa. Yaani marefa ametuadhibu mechi ya leo. Ukiangalia kabisa kiundani zaidi, marefa wametuadhibu. Yaani tusipepese macho. Inatakiwa sasa TFF na viongozi wa vilabu Tanzania tukae chini tujadili kwa nini marefa leo wanakuja kutuhujumu. Ina maana sisi tunashindwa kufanya kitu. Inabidi tukae tuwe kitu kimoja, tushirikiane. TFF watupe msaada kwenye swala hili. Ushaelewa? Wakae watuite, jamani, inatakuwa sasa hii ni mechi za kimataifa, sio ligi kuu. Ingekuwa kwamba tunakutana na Ndanda sawa, lakini hizi ni klabu bingwa. Sasa tunapokosa ushirikiano katika masuala haya, kwa sababu ukiangalia kwamba wale wachezaji wale marefali tunawapokea sisi, si ndo tunaandalia kila kitu, lakini tunakosa usimamizi, ulinzi wa kuwalinda kwa ajili ya kujua hata ya kutaka kuongea nao, wanakuja wanafichwa na watu wengine. Tufanye kitu kimoja, TFF watupe mwanga, tukae chini tujadili pamoja na viongozi wote tunaoshiriki klabu bingwa. Jamani, inabidi sasa hivi ile kama ni mbwai iwe mbwai, kama mbwai na iwe mbwai. Sasa hivi ile falana ikuja hapa lazima tuongee naye kiundani zaidi.
Sasa hivi sasa unapiga hesabu za vidole sasa wewe. Unapiga hesabu za kumfunga Medeama kwake na kwako. Ili mradi tu pale nafasi hata kupita kwa nafasi ya pili kuelekea robo finali.
Kwamba yani kupiga hesabu siwezi nikasema napiga hesabu kwa vidole, kwa sababu kama nafasi bado ipo, ushaelewa. Kwa mfano huyu hapa na pointi 4, mimi na pointi 1, sijajua yule mwingine atakuwa na pointi ngapi, ushaelewa. Baada ya hapo Medeama mimi na uhakika nampiga nje ndani, kwa sababu nasafiri naenda kule. Medeama na uhakika nampiga nje ndani, ila usajili unapokuja tufanye usajili wa kumpata mfungaji. Yana alivyoondoka nani?
Koni hajatosha.
Kongoni ni forward, lakini sijajua kwa nini hachezi. Kwa ni forward ni mzuri, lakini si kwa nini hachezi.
Yupo Msonda.
Nani? Msonda kasha feli. Wewe angalia kwamba anapoingia. Yaani sawa kaingia kabadilisha mchezo, lakini na yeye mwenyewe yani ujue mechi ya leo.
Kile ameingia amebadilisha mchezo.
Alafu na kitu kingine. Ngoja kuna kitu kingine. Inabidi TFF watupangilie muda wa kucheza ligi ya Tanzania. Kuna kitu tunakikosa kinaitwa match fitness. Yaani wachezaji wanafanya mazoezi tu basi. Wanafanya mazoezi wanarudi nyumbani. Wachezaji tayari wanakosa kitu. Inatakiwa kwamba kama kuna ligi imepangwa, kwa sababu mchezaji anaweza kukaa wiki moja na nusu au wiki mbili hajacheza mechi yote ya Tanzania kisa klabu bingwa.
Inatakiwa kwamba watuandalie mechi, tuwe tunacheza mechi, ni kila kitu kiwe kinaenda. Tungekuwa tumecheza mechi hapa katikati, wachezaji wangekuwa na morale, wangekuwa na nguvu zote, lakini wachezaji wanaonekana kwamba wamechoka kwa sababu hawachezi mechi.
Sasa Mashuka, mimi nikupe nafasi hii kati ya Diarra pamoja na Pacome, yupi leo alikuwa mchezaji wako pendwa ama alikuwa the best katika mchezo wa leo?
Diarra. Diarra katuokoa. Yaani Diarra katuokoa. Ukiangalia kuna goli moja. Yaani alibaki yeye na golikipa. Yaani yule mchezaji wa Real alibaki yeye na Diarra, lakini kaisave ile nani. Diarra ndo man of the match.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, asante.